Laisa alyatimu man faqada abawaihi. Sikiza Mtume Muhammad, Mtume anasema laisa alyatimu man faqada abawaihi, yatima si yule ambaye aliokosa wazazi wake wamekufa wote. Mtume anasema innama alyatima man wajada abawaihi mashghula.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tuendelea kumshukuru Mola Muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kwa kuendelea kutupa neema zilizokuwa kubwa, neema ya afya, neema ya akili, lakini pia neema ya imani na neema ya dini. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, darsa yetu ya leo ina anwani inayosema at-tarbiyatun hasana min matalibi tifli, kwamba malezi mazuri ya mtoto ni miongoni mwa mahitaji ya mtoto. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa na wimbi kubwa katika jamii inayotuzunguka ya watoto ambao wamekuwa hawakupata malezi mazuri, watoto ambao wanaitwa leo ni watoto wa mitaani. Leo tunao vijana ni wavuta bangi, tunao vijana ni walevi, lakini pia tunao vijana wanakula mirungi wa haluma ajara. Kwa nini leo tumepata kundi la vijana ama watoto wenye tabia hiyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, adibu auladakum ala thalathi khisali. Ndugu zangu, tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume katupa njia ya malezi, Mtume katuelekeza namna ya kuwalea watoto wetu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, adibu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu, waadabisheni watoto wenu katika mambo matatu ama juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza amesema Mtume, hubu nabiyukum, hakikisheni watoto wenu mnawafundisha kumpenda mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tuna wimbi kubwa la vijana wenye tabia za hovyo kwa sababu hawamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laiti wangemjua Mtume, wangempenda Mtume na wangemfuata Mtume na wangemuiga Mtume, tungekuwa na kundi zuri la vijana wa kutegemea katika taifa linalokuja kesho. Lakini kwa sababu tumeacha mafundisho ya Mtume, leo tuna vijana wa hatari. Yawezekana mtoto ukamzaa mwenyewe, baadaye akawa ni mwiba kwako, akakudhuru kwa sababu hukumfundisha dini. Mtoto wako hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzazi, tambua unaishi na bomu ndani ya nyumba yako, na siku bomu hili likilipuka hakuna kuitegua. Lakini jambo la pili, wahubu ahli baitihi, wawapende pia watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakiwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, kuna kitu ambacho watakachokipata chenye athari kubwa, make hawa watu wa nyumbani kwa Mtume wataishi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtoto akiwapenda pia watu wa nyumbani kwa Mtume, atakuwa anaiga jambo zuri sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la tatu, wa qiraati lqurani, lakini wafundisheni watoto wenu waijue Qurani, waisome Qurani, maneno mazuri, maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akisoma Qurani atabaki na athari ndani ya kifua chake, ndani ya moyo wake, atamhofu Mungu, atamwogopa Mungu, atamtii Mungu, lakini pia atamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tarbiyatul insani tukhalifu tarbiyatal hayawani. Siku zote malezi ya kumlea mwanadamu yanatofautiana na kumfuga mnyama. Mnyama anatakiwa afugwe, lakini mwanadamu alelewe. Analelewa vipi? Analelewa kwa misingi ya Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tunapata vijana wa hatari, vijana ambao wana madhara makubwa kwa kutowalea katika misingi ya Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tuna mwongozo, Waislamu tunayo katiba yetu ambayo ndio katiba mama, ambayo ni Qur'ani, maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi leo unamkuta mzazi ana mapenzi makubwa na mwanaye. Hatukatazi mzazi kumpenda mwanawe, lakini unampendaje? Mpende kwa misingi ya dini, mpende kwa misingi ya Qur'ani na hadithi. Isifika mahala ukampenda ng'ombe mpaka ukampa nyama ale, hali ya kuwa ng'ombe pia yeye mwenyewe ni nyama. Kwa unampenda kijana wako ama binti yako mpaka anafanya mambo ambayo hayapo katika maadili ya dini, mzazi huna habari, umetulia, unaona raha, mashallah, una starehe, hali ya kuwa kijana anaharibika, na mwisho wa siku atakuja kukudhuru wewe mzazi. Yaishu linsanu ala ma tarabba wa huwa tiflu. Siku zote mwanadamu, yaishu linsan, mwanadamu anaishi ala ma tarabba wa huwa tiflu, kwa mujibu wa mazingira aliyolelewa akiwa mtoto. Kama alilelewa kwa misingi ya dini, mtoto huyu atakuwa ni mwanadini. Lakini alilelewa kwa misingi ya vijiweni, mtoto huyu atakuwa ni mtu wa kijiweni. Mwisho wa siku, hata akiwa mtu mzima, watu wazima wenzake watamshangaa, watamstaajabu, na pengine watamkwepa wakimwona huyu si mtu wa kusogelea naye, si mtu wa kukaa naye karibu. Kwa sababu gani? Yaishu linsanu ala ma tarabba wa huwa tiflu, mwanadamu mazingira anayoishi katika dunia ni kutokana na malezi aliyopata akiwa mtoto mdogo, kwa anakuwa nayo hivyo. Asipopata mabadiliko, basi mtu huyu ameharibika kuanzia utoto wake, ujana wake, mpaka anakuwa mtu mzima. Qad yaishu tiflu yatiman, qad yaishu tiflu yatiman, mtoto aweza kuishi akiwa ni yatima idha faqada man yurabbihi, pale ambapo atakapomkosa mtu wa kumlea. Jamii inasema mtoto huyu yatima. Kwa nini? Hana baba wala hana mama. Kwa mtoto huyu ni yatima kwa sababu anahitaji kusaidiwa. Lakini anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mtazamo huu kwamba mtoto aweza akaonekana ni yatima kwa sababu amekosa mlezi wa kumlea? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa alyatimu man faqada abawaihi. Sikiza Mtume Muhammad, Mtume anasema laisa alyatimu man faqada abawaihi, Yatima si yule ambaye aliokosa wazazi wake wamekufa wote. Tumesema innama lyatima man wajada abawaihi mashghula, yatima ni yule ambaye wazazi wake wako hai, lakini kadri anavyokuwa amewakuta wazazi wake ni wenye kushughulishwa na dunia, baba mfanyakazi, mama mfanyakazi, watoto wanalelewa na house girl, maadili na malezi wanayopata ni ya house girl. Wakirudi wazazi hawana habari, mtoto kalala, akinukia muda fulani anakwenda nursery school, anakwenda standard 1, hivyo haluma jara. Mtume asema laisa lyatimu man faqada abawaihi, yatima si yule ambaye alikosa wazazi wake. Innama lyatima, tena Mtume kaanza kwa adatu hasri, innama, kwa hakika si vinginevyo, haya nayosema ndio sahihi. Innama lyatima man wajada abawaihi mashghulan, kwa hakika yatima ni yule ambaye amekuwa lakini wazazi wake ni wenye kushughulishwa na dunia, wanajali dunia, wanaithamini dunia, hawana habari na mtoto ama watoto. Matokeo yake watoto wanakuwa si watoto bora, ni bora. Ndio maana mabwana wakubwa akatwambia, la tajlis ahlu danaya, msipende kukaa na watu wa hovyo, msipende kukaa na watu wenye tabia mbaya. Fa inna sufahaa tu'di, kwa hakika tabia mbaya huwa inaambukiza. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kama ni haki tuifuate, lakini pia Mwenyezi Mungu tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe batil kwamba hii ni batil, atupe uwezo wa kuepukana nayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahama wazazi wetu, aweke mahala pema peponi, aondolee adhabu za kaburi. Mwenyezi Mungu awalipe janna. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika sirata.